Fresh kabisa, sahau kabisa haya yanatokea hapo nyuma. Rudi kwenye mood yako, furahi, enjoy. Mcheka mama kwanza, Cheka bwana, kuwa happy.
Acha kucheka cheka ovyo kaza.
Unasema?
Acha kucheka cheka ovyo, sio tabia nzuri.
Ndio.
Basi baada ya Angel kumpasua Mr. Big jicho, leo Angel alikuwa ametoka nyumbani kisha akawa amekuja huku. Alipokuwa anapita pale njiani akakutana na Bigi na kisha akamwambia, mchumba, mchumba. Bigi akamwambia, we mtoto, koma usinizoee tena, acha mazoea na mimi kabisa, nisije nikakuua. Mtoto akamwambia, unajua kuua? Kisha akambadilishia macho, Bigi akakimbia. Basi tukija huku nyumbani sasa, tunamkuta bosi Clam alikuwa anamfokea Kipala na kumwambia, kwa nini unamfungulia mtoto aweze kwenda nje peke yake na unajua kabisa huyu mtoto hapa ni mgeni? Je, akienda kupotea huko na akipata madhara utafanyaje? Sasa nimekwambia hivi, Kipala, naona kazi imekushinda na kibarua kitaota nyasi muda sio mrefu. Unashindwa kumlinda mtoto. Haya, toka nenda kamfate. Kipala akaondoka kwenda kumtafuta. Basi baada ya Kipala kuondoka, bibi Angel kumbe alisharudi kiuchawi na alikuwa tayari yupo ndani. Baba mtu akiwa anajiongelesha peke yake na kulaumu. Mara Angel akatokea dirishani na kuita baba, baba. Basi Clam akawa amegeuka na kuangalia. He, Angel, umerudi saa ngapi? Akamwambia, baba, nimerudi muda ule ule, nilivyotoka tu nikarudi tena ndani. Ah, sawa Angel, usio unatoka peke yako. Haya, nenda sebleni hapo ukakae. Na Clam kisha akaingia ndani. Basi huku sasa Bigi baada ya kukimbia kwa muda mrefu, kubadilishiwa macho na kuonyeshwa kwamba yeye ndiye atakayeuliwa, alipofika huku akaanza kusema, yule mtoto lazima atakuwa mchawi, haiwezekani. Mara ghafla akawa ametokea Kipala. Bigi akashtuka na Kipala akamuuliza, eti kuna kitoto fulani hivi cheupe kina rasta, umemuona? Bigi akamwambia, wewe umetumwa? Ah, Kipala akamwambia, nimetumwa na nani? Umetumwa si ndio? Kipala akamwambia, ndio, nimetumwa na bosi wangu nije kumtafuta huyo mtoto. Bigi akamwambia, basi hamniwezi, kwetu nilipotoka nimeaga. Basi baada ya Kipala sasa kutifuliwa na Bigi kule na kujibiwa vitu ambavyo havieleweki, akaona huu sasa ndo muda wa mimi kuweza kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani akaanza kumwambia bosi wake, bosi, nimemtafuta sana sijamuona. Naona tufanye jitihada ya kwenda msikitini tukaweze kutangaza ili tumpate kwa urahisi. Kipala akamwambia he. Clam akamfanyia oho, hebu acha kelele basi. Mara Angel akaanza kucheka na kuita anko anko. Kisha akamuuliza umerudi saa ngapi? Akamwambia nimerudi muda ule ule. Kipala akamwambia wewe mtoto. Clam akamwambia hey, sitaki kelele. Kipala akaondoka. Basi ilipofika usiku sasa, tunamkuta bibi yake Angel alikuwa amekuja, lakini ujio wake ulikuwa sio mzuri wala wa kheri. Kipala alikuwa amelala getini, lakini bibi yake Angel akawa anamsotea kwa nyuma hivi. Mara Kipala akapiga chafya, bibi akasonya, akaondoka na kuingia ndani kwa mjukuu wake. Alipoingia ndani, akaanza kuongea maneno ya kichawi ili mjukuu wake aweze kuamka. Basi bibi akawa anafikicha mikono huku anaongea maneno ya kichawi. Anaongea maneno yao ambayo wanayajua wenyewe, na hii ni lugha ya wachawi hao wawili ili waweze kuelewana na waweze kupeana ishara kwamba tayari mmoja wao akawa amefika. Basi baada ya kuongea, Angel akashtuka na bibi yake akamwambia, yani kile kizee tayari kimekubali kumtoa sadaka mjukuu wake Na amesema anahitaji hazina yake. Angel akamwambia sawa, hamna shida, kama amekubali sisi hatuna tatizo, na unaweza ukamrudishia hiyo hazina yake, tukaendelea na zoezi lingine. Basi bibi akamwambia sawa, hamna shida. Akawa amefurahi, akaona bora sasa aweze kuondoka na kumwacha mjukuu wake aweze kulala usingizi peke yake. Bibi akasepa. Mara ghafla tunakuja upande wa huku sasa, tunamkuta mama yake mdogo na Angel alikuwa ameshtuka kitandani. Huyu mwanamke inaonekana ana machale sana na anajua kabisa kwamba kuna matukio ya ajabu yanaendelea, lakini inawezekana hakutaka kusema kitu. Basi akanyanyuka zake kitandani, kisha akatoka moja kwa moja mpaka chumbani kwa Angel. Alipofika chumbani kwa Angel, akamuona Angel alikuwa amelala vile vile kama walivyokuwa wamemlaza. Basi akamwangalia kisha akaondoka na kuweza kurudi chumbani kwa mume wake. Alipofika chumbani kwa mume wake, mume wake akawa amekaa na kumuuliza, ulienda wapi? Akamwambia, nilienda kumuona mtoto. Aa, kuna tatizo? Hapana, hakuna tatizo mume wangu. Basi haya, panda kitandani tulale sasa, muda umekwenda. Akapanda kitandani na wakalala usingizi. Tunaomba uweze kusubscribe. Asante. Basi tukija huku sasa, leo nyumbani kwa kina Angel alikuja ndugu yake, dada yake na mama yake mdogo. Alikuja na mtoto mdogo. Basi baada ya kuongea ongea na kusalimiana, akamwambia, ndugu yangu, nimekuja tu, nimepita. Basi Angel akanyanyuka na kwenda jikoni. Alipofika jikoni na yule mtoto akawa amemfuata huko huko jikoni. Angel akamwambia, mbona unanifuata? Huyu mtoto wa kiume akamwambia, nimekufuata ili tuweze kucheza wote. Angel akamwambia, ah, unataka kucheza na mimi? Akageuka huku akakuta sufuria la maji ya moto, akalichukua na kuweza kummwagia. Basi alipomwagia tu huku sebuleni, wakati wanaendelea kuongea, dada mtu anamwambia mdogo mtu amkopeshe 50,000. Mara ghafla wakawa wamesikia kelele za mtoto analia. Basi mdogo mtu akawa amenyanyuka, ambaye ni Melissa, mama yake mdogo na Angel. Wote wakaelekea mpaka jikoni. Walipofika jikoni, wakamkuta Angel ameshika sufuria la maji ambalo mama yake mdogo alilibandika. Basi akamwambia, we Angel, ndo tabia gani hiyo? Akachukua akaanza kumchapa, akampiga vibao viwili, kisha akamwacha. Wakambeba yule aliyemwagiwa maji na kuondoka naye. Basi baada ya huku sasa tunamkuta ndugu yetu Clam alikuwa amekuja kwa rafiki yake, na hii yote ni baada ya kuachishwa kazi. Akawa amekuja kwa rafiki yake, wakakaribishana, kisha akaingia ndani. Walipoingia ndani akaanza kumwambia, vipi ndugu yangu, umeongea na bosi? Basi jamaa akamwambia, bosi nimeongea naye, lakini anaonekana hana mpango wa kukurudisha kazini, na amesema kesho atatafuta mbadala wako, lakini usijali ndugu yangu, mambo mazuri yatakuja. Klamu akamwambia, na familia na watoto na watu wananitegemea, sijui hayo mazuri yatakuja lini. Da, ngoja niondoke. Klamu akanyanyuka zake na kuweza kusepa. Aliposepa moja kwa moja akarudi mpaka nyumbani. Alipofika tu nyumbani, Kipala akamfungulia geti, kisha akamwambia, bosi, leo ni tarehe ya mshahara wangu na kukumbusha tu, vipi sasa? Klamu akamwambia, sawa, nitakupa. Kipala akaanza kuchekelea kwa sababu alijua atapata pesa. Basi Klamu akawa ameingia mpaka ndani. Alipoingia ndani, akawa amemkuta mtoto wake amefula na amekunja uso, amekasirika sana. Akaanza kumuuliza Angel, mama, tatizo ni nini? Angel hakujibu kitu baada ya kumuuliza sana. Mara ghafla akawa ametokea Melissa na kumwambia, Angel amekasirika kwa sababu hapa alikuja dada. Alipokuja dada, Angel akamchukua mtoto wa dada na akaenda naye jikoni akammwagia maji ya moto, mimi nimemchapa. Klamu akamwambia, nani kakuruhusu mchape mwanangu? Tena leo iwe mwisho, ni mara yako ya kwanza Kwa hiyo ukirudia tena nitadili na wewe. Basi Klamu akawa anamwambia Angel, furahi mwanangu, wala hata usijali, baba yako nipo. Basi Klamu akaanza kucheka cheka, kisha mwanaye akamwambia, ah, unacheka cheka nini? Kaza mtoto wa kiume. Klamu akamwambia, unasemaje? Kucheka cheka sio vizuri, kaza mtoto wa kiume. Basi Angel akanyanyuka na kwenda zake chumbani. Usiku ulipofika mambo ndo yakaanza kuchangamka. Basi Angel akawa amenyanyuka kitandani kama mzimu. Aliponyanyuka kisha akakaa chini na akaanza kuangalia, na macho yake tayari yalikuwa yameshabadilika rangi kuwa na rangi ya mauaji. Basi akatoka chumbani kwake moja kwa moja akaenda kutua chumbani kwa baba yake na mama yake, akawa amekaa mkao wa kula. Maana huu tunauita mkao wa kula, ina maana yuko tayari kwa kufanya kazi kwa muda wowote aliyokuingia nao hapo ndani. Basi baba yake na mama yake walikuwa wamelala, lakini Angel akawa ameingia na macho yake yalikuwa ya ajabu sana, kutoka rangi nyekundu mwisho wake akaja kubadilika na yakawa meusi. Angel anataka kufanya nini? Angel ana mpango gani na hawa wazazi wake siku ya leo? Maana alimtifua baba yake, kisha mama yake tunakumbuka alimchapa. Unahisi kuna usalama kweli? Usiache kuungana nasi katika episodi inayofuata. Pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Asante, tunaomba sana sapoti yako. Tukutane episodi inayofuata.